Semaje, mambo vipi?
Bana safi kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko sawa.
Bwana, umetoka mazoezi nini kaka?
Piga tizi bana.
Wapi umefanya mazoezi kaka?
Maeneo ya Kinyerezi huko.
Umetoka Kinyerezi mpaka hapa.
Tunakimbia kimbia kuweka mwili sawa sawa.
Na una muda wa kupoteza kaka.
Kaka.
Maandalizi ya kesho au?
Maandalizi ya robo finali hiyo.
Sio maandalizi ya kesho kwa sababu kutakuwa na michezo mingi sana hapa Mwembe Yanga.
Hiyo pia nao ni moja kati ya sababu, na tumekuja hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwa ajili wataalamu wanaita kufanya field survey, kwa ajili ya kuja kufanya tathmini tukio letu litakuwaje siku ya kesho. Tukio letu la screen kubwa ambayo linawakutanisha wanasimba kutoka sehemu mbalimbali litafanyika hapa katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Hasa ni vema tukaja hapa kwa ajili ya kufanya screening, tuone tunaweka wapi TV yetu, burudani zinakaa wapi, wanasimba wanakaa wapi, na michezo ambayo tumesema itakuwepo itakuwa sehemu gani. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kuonana na wenyeji wetu wa Simba maeneo haya. Kuna kasi ya Simba, tawi letu liko hapa, tuonane nao, tuwakabidhi jukumu hili. Tuna wazee wa Kosovo pale, na wenyewe tukutane nao, tuwaambie tunawakabidhi jukumu hili ili tukio letu la kuonesha mechi ya Simba dhidi ya Constantine hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga lipate baraka na lipate ushirikiano wote wa wanasimba.
Kwa asiyefahamu, Mwembe Yanga hapa ni pakubwa. Pengine eneo gani akifika tu ajue anaenda eneo gani.
Kwanza atakayefika kesho atajua tu Simba wapi anafanyia shughuli yake, kwa sababu eneo lote hili litapambwa na mabendera ya Simba Sports Club pamoja na bendera za Mokola ambao ndio wadhamini wa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Na utaona brandi mbalimbali za Simba, utaona hapa mabango ya Sunderland, utaona hapa mabango ya Mbeti. Ukiona tu unajua Simba anafanya shughuli yake katika kiwanja kipi kati ya hivi viwanja ambavyo viko vingi hapa Mwembe Yanga.
Nini na nini kesho kitakuwepo?
Tukio kubwa kabisa ni wanasimba kwa pamoja kuangalia mechi, kumwangalia Simba akiongoza kundi dhidi ya Constantine. Lakini tukio la pili ni burudani, tutakuwa na burudani za kutosha sana hapa. Mimi na shauku kubwa na nina hamu ya kumuona J Combat. Wivu mama wivu.
Anakukosha eh?
Vibaya mno
Wivu inakukosha kaka. Na kuna watu wanatuonea wivu kaka.
sana. Vibaya mno, ule wimbo unaingia everywhere.
Basi usikute ndo maana umemchukua J Combat.
Kwenye mpira kuna wivu, watu wanatuonea wivu, na kwenye maisha ya kawaida kuna wivu, kwenye mapenzi kuna wivu, na ukimwona mtu anakuongelea ongelea wewe unamwimbia tule goma, wivu mama wivu, sicheki na wowote.
Ndio. Wivu mama wivu.
Hasa hapo kwenye sicheki na wowote.
Na wote. Ndo kesho hiyo.
Ile sicheki na wowote na ubaya ubwela ni mtu na ndugu yake, ba mkubwa na ba mdogo.
Ba mdogo. Sicheki na wowote.
Sicheki na wowote na ubaya ubwela ni mtu na ndugu yake, baba mkubwa kwa baba mdogo.
Na ubaya ubwela.
Wote makauzu. Ubaya ubwela ni kauzu na sicheki na wowote ni kauzu. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani hapa ya J Combat, ana perform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la Simba. Kwa wana Simba ambao watakuja hapa, ukiachilia mbali burudani ya big screen, lakini kuna burudani kutoka kwa J Combat akija akipiga sicheki na wowote, lakini vile vile atakuwa DJ Senorita.
Nasikia raha kaka ukitaja.
Anajua yule mtoto wewe.
Ukitaja Senorita moyo wako unazungumza nini kaka?
Unataka kusemaje?
Unasikia raha eh?
Vibaya mno.
Una enjoy eh?
Si DJ wetu ananikosha vibaya mno.
Una enjoy kaka. Kwa zile burudani za Benjamin Mkapa kesho zinakuja hapa.
Kesho hapa Senorita atafanya unyama sana, na unajua anajua yule mtu, anajua vibaya mno.
Sahihi sahihi.
Katika ma DJ bora waliopo Tanzania, Senorita ni top class. Anajua anachokifanya, anajua ku entertain. Yani ukimwambia tunakwenda kwenye tukio sehemu fulani, anaandaa playlist ya tukio husika. Hapa anajua anakuja Mwembe Yanga aandae kitu gani kwa ajili ya wakazi wa eneo hili, Tandika, Temeke, Maguruwe, Mtongani, wote hapa anajua wanataka burudani ya aina gani, anakwenda kuwakosha. Kwa hiyo kesho itakuwa ni sikukuu fulani hivi ya wanasimba. Lakini tukio jingine Kutakuwa kuna zawadi mbalimbali kutoka Mokola, watu watakuwa wanashinda zawadi hapa wanaondoka nazo, na kutakuwa kuna Mokola nyingi vibaya mno kama tupo kiwandani hivi. Hata wale wauzaji wa jumla wanapata Mokola zao hapa, maisha yanaendelea, na wale ambao wanataka kukata kiu moja moja, Mokola zitakuwa za kutosha hapa na zawadi. Kumbuka tunaonja na ushinde, ambayo ukinywa Mokola unapata zawadi, ukifungua kwenye kizibo ukiangalia unakuta kuna zawadi yako hapo. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi nyingi sana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kesho itakuwa ni sikukuu yetu hapa wana Simba. Yaani kwa ufupi ni kwamba hatujakomoka. Yaani burudani tunakuja kuipata hapa katika uwanja Mwembe Yanga na itakuwa fresh. Ukiachilia mbali burudani hizo nimekutajia, lakini vigoma vyote vya Simba vitakuwa hapa Mwembe Yanga siku ya kesho. King Faida na wanaye atakuwa hapa, Super Hamasa watakuwa hapa, Mpira na Maendeleo watakuwa hapa, Malaika Bendi watakuwa hapa. Kaka, vumbi litatimka. Tunakuja kumalizia hasira zetu hapa za kuzuiwa kwenda uwanjani.
Taratibu zote kuelekea siku ya kesho tayari zimeshakamilika. Je, kutakuwa na kiingilio au free boat?
Kiingilio ni miguu yako.
Ndio.
Hapa kama msikitini tu kuingia bure. Yaani hakuna kiingilio hata senti moja. Wahi mapema, fika, kamata siti yako, mwangalie mnyama anafanya ubaya ubwela akiongoza kundi. Baada hapo unapata burudani, unarejea zako nyumbani.
Semaji, tumalizie kwenye shughuli yetu nyingine. Siku tatu kama si mbili nyuma ulitoka kuzungumza namna gani wanasimba wenyewe wanataka kulipa faini ambayo tumepewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na mpaka hii leo kuna namba ambayo imetoka, kama kumbukumbu zangu haziko vibaya, ni zaidi ya milioni 54 na kuendelea. Imebakia kama nusu hapo kuweza kufikia ile faini ambayo tunatakiwa kulipa CAF. Pengine uweze kulizungumzia hili na uwafikishie ujumbe wapenzi, mashabiki na wanachama wote wa Simba.
Kwanza tumebaki na muda mchache, hilo ndo la kwanza ningependa kuwaambia wana Simba. Tumebakiwa na kesho tu pamoja na leo. Target yetu ni kukusanya milioni 100 ambayo ni kwa ukileta kwenye dola unapata dola 80, dola 40,000. Na mpaka sasa tuna milioni 54 plus na kilichobaki ni kama milioni 45. Maana yake ni kwamba tulikotoka ni pakubwa, tunakuelekea ni padogo. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wana Simba kuendelea kuchanga. Yaani hata kama ulishachanga, rudia tena kuchanga. Lakini mwambie na mwenzio pia naye achange, tuipate milioni 100. Kwa ufupi tunataka kutangaza sold out. Yes, ya fedha ambazo tunakusanya. Na mwisho wa zoezi letu ni kesho. Yaani wakati saa 10 kamili filimbi inapulizwa na hapo tunaacha kuchangisha. Kwa hiyo wana Simba wachangamkie fursa hiyo, ni fursa yao ya kuonesha mapenzi yao na klabu yao, ni fursa ya kutoa support kwenye klabu yao, lakini ni fursa ya kuonesha kwamba tunawajibika pamoja kwa makosa tuliyoyafanya pamoja na adhabu tunaitumikia pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana wana Simba, wao ndio ambao waliutaka uongozi kutoa fursa ya wao kuchangia, na tumewapa fursa ya kuchangia, basi waoneshe kwa vitendo fursa ya kuchangia. Kesho ni mwisho, tunafunga zoezi, lakini tungependa kuona tunafunga zoezi na maximum na kiwango cha juu ambacho tumekikusudia, kwa maana ya milioni 100 yote ambayo tumekusudia kuchangisha kwenye kwa sababu kama ingekuwa ni kuingia uwanjani tungepata zaidi ya milioni 100, kwa maana ya kwamba tungeuza tiketi nyingi zaidi. Kwa hiyo kila ambaye alikuwa ameweka dhamira ya kwenda uwanjani basi anunue tiketi yake kwa mfumo wa kuchangia. Lakini hii maana yake kuna possibility ya kupata fedha nyingi zaidi, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wako mikoani na hawana mpango wa kwenda uwanjani, maana yake wao sasa wanashiriki kwenda uwanjani kupitia michango yao hiyo. Kwa hiyo kwenye matawi tufanye hamasa kubwa kuhamasishana, kwenye makundi yetu ya WhatsApp tufanye hamasa kubwa kuhamasishana, wana Simba wenyewe kwa wenyewe tuhamasishane, tumalize hili. Hili ni jambo dogo sana, halipaswi kuwa kukaa muda mrefu.
Sahihi.
Yaani mpaka sasa kwa ubora na ukubwa wetu wana Simba ilipaswa kuwa tumeshanua.
Shukrani sana Semaji.
La mwisho kwenye kusisitiza, Tobi, kesho mimi nitakuwa hapa.
Mwembe Yanga kwenye kuangalia mechi. Sitoenda Benjamin.
Benjamin Mkapa.
Yes, nitakuwa hapa kuanzia majira ya saa 7 kwa ajili ya kufurahia na wanasimba wenzangu. Na nichukue raha hii tena kuwasisitiza wanasimba wasiende Benjamin Mkapa. Achana na kabisa na mawazo ya kwenda Benjamin Mkapa. Njoo, njoo uwanja Mwembe Yanga, hapa ndiko utakutana na wanasimba wenzio. Tumalize adhabu hii, tusubiri robo finali, mnyama akafanye maajabu yake.
Kaka, nini kimekuvutia? Pengine watu walitarajia kukuona au kukuangalia kwenye TV kupitia Benjamin Mkapa, lakini umesema utakuwa hapa Mwembe Yanga.
Tunawajibika pamoja kwenye hili, na mimi nimevaa taswira ya ushabiki, na waliozuiliwa kuingia uwanjani ni ambaye ni mimi pia.
Ndio. Mashabiki.
Kwa hiyo nikasema wakati mashabiki wenzangu wanaumia kutokwenda uwanjani, na mimi wacha nikaungane nao kwenye kuumia kutokwenda uwanjani, na mimi nipate yale maumivu wanayoyapata wao, ili tunapokaa kuzungumza lugha moja ya ustaarabu viwanjani tuwe tunazungumza kwa hisia, kwa sababu wote tumepitia maumivu ya kuzuiliwa kwenda uwanjani.
Ndio.
Na nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba tujitahidi kama ilivyo tamaduni yetu ya ustaarabu, tujitahidi tukiwa nyumbani tuepuke aina yoyote ya vurugu. Hata kama mpinzani wetu ameanzisha vurugu, tuangalie namna ya kumwepuka, kwa sababu action tutakayoichukua pale sisi ndio tutakaoadhibiwa, kwa sababu ndio wageni, ndio wenyeji. Haijalishi unajilinda, haijalishi unajitetea, lakini adhabu inamwangalia zaidi mwenyeji, kwa sababu ndio wako wengi uwanjani. Kwa hiyo tuangalie namna ya kudili na situations kama hizi ili tuepukane na adhabu kama hizi. Kaka, inauma vibaya mno, hatumuoni Ateba kesho.
Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Unaona maumivu yake hayo.
Inauma kweli.
Hatumuoni Kamara kesho, na Ateba amenyoa kipara, manake tunakwenda kumuona mtu mpya.
Sahihi kaka. Sahihi.
Hatumuoni kesho.
Sahihi.
Hadi kuja kwenye robo finali nywele zitakuwa zimeshaota, sio Ateba yule.
Sahihi. Sahihi.
Imagine hatumuoni Debora Fernandes Mavambo kesho, inauma kiasi gani?
Sahihi.
Hatumuoni Abdulrazak Hamza kesho, hatumuoni Shabalala wala Kapombe wakimwaga maji.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Inaumiza, inaumiza baba, inaumiza. Kwa hiyo ni vema tukajitahidi kuishi kwenye misingi halisi.